Taarifa nzuri kila muda huwa tunakupa. Hii ni CWG Digital. Wewe ni miongoni mwa wadau wakubwa zaidi ambao sisi muda wote tunaamini kukupa kile kilicho bora, ndio tutapoendelea kubaki na wewe. Uwe shabiki wa Yanga, uwe shabiki wa Simba, uwe shabiki wa Azam, uwe shabiki wa Kagera, uwe shabiki wa Mtibwa, lengo ni kukufanya tu upende mpira wa miguu Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Lengo ni kukuhabarisha yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea kuhusu tu masuala ya kisoka. Natumai kwa namna moja ama nyingine tunakuwa pamoja na tunakuwa tunaelewana ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea. Sasa muhimu kwako ni kusubscribe. Ukisubscribe, ukibonyeza alama ya kengele inakuwa ni bora zaidi na kuwa umetisha sana, yaani uko pamoja na sisi na hatutoweza kukuacha. Inahusu masuala ya kisoka. Stori kubwa ambayo tunayo siku hii ya leo ni juu ya klabu ya Simba. Tunafahamu klabu ya Simba ipo kule katika nchi ya Misri, Egypt, ambapo inaendelea na pre-season ya kwao ambayo wameamua huko ndio sehemu salama na nzuri zaidi kwao kutengeneza pre-season yao mpaka pale watapokuwa tayari kwa ajili ya kuja kujiunga rasmi na timu wa 2025 2026. Sasa wengi walikuwa hawajaona michezo yao Simba, lakini pia vile vile hawajaona kile ambacho wachezaji walikuwa au wanakuwa wanakifanya huko wakiwa Misri. Sasa moja ya posti ambayo tumetumiwa au imekuja kutoka kwenye klabu ya Simba, posti ambayo wameposti leo, ambapo inamuonyesha Mpanzu akiwa katika good fitness ya uwanjani kabisa, akionyesha kile ambacho alichokuwa nacho ambacho watu wengi wanatamani kukiona. Kwa picha mnyongeo ambayo inaonyesha kwamba bado Mpanzu yupo kwenye ubora mzuri zaidi na tutarajie makubwa zaidi kwa mchezaji huyu na tutarajie makubwa zaidi kwa mchezaji huyu ambaye watu wengi sana haswa mashabiki wa klabu ya Simba sasa hivi ndo amekuwa mchezaji kipenzi wa klabu hii. Tunafahamu Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli zaidi amekuwa anazungumzwa sana katika klabu ya Simba. Sasa kuna comment nyingi ambazo zimetumwa haswa na mashabiki. Mmoja anakwambia huyu jamaa huyu ni wa moto kabisa, na mwingine anakwambia mke mia mkuu ni wa moto, na mwingine anakwambia speed speed ni wa moto, lakini mwingine anakwambia huyu Mpanzu ni kama carbon 14, na mwingine anakwambia da sema hilo jamaa lina spidi. Sasa hizi ni miongoni mwa comment ambazo mashabiki wameweza kuzituma haswa hiki ambacho kinaendelea huko Egypt, na sisi tukaona si vibaya wewe ukiwa ni miongoni mwa mashabiki ambao unafuatilia kinaga ubaga ya masuala ya kisoka, hiki si kitu cha kukupita. Sasa nakukumbusha tena na tena, kama hauja subscribe, like na kucomment kwenye YouTube channel yetu, ili mradi uwe miongoni mwa watu wa kwanza zaidi kupata kila dondoo na habari ambayo hapa inakuwa inakufikia kwa wakati zaidi. Natumai kwa namna moja ama nyingine itakufanya na itazidi kukufanya uwe miongoni mwa watu ambao wanafuatilia michezo zaidi, na kila habari inayokuwa inakupitia kutoka hapa haitoweza kukuacha. Mimi nakwambia tena na tena, hii ni CWG Digital, usiache kusubscribe.